Na mbwa wa mtaani aliyekuwa mpweke sana. Alikuwa hajala chochote kwa siku kadhaa, akizunguka mitaani huku na huku akitafuta chakula kwa uchungu. Siku moja anafika karibu na duka dogo la kuuza kuku. Harufu ya chakula inamvutia, naye kwa bahati fulani anaweza kuiba mfupa. Lakini anapojaribu kukimbia, anagongana na mwanaume mmoja. Mfupa unaanguka kutoka mdomoni mwake na kupotea katikati ya kelele na msongamano wa watu. Akiwa amevunjika moyo na kukata tamaa, mbwa anainamisha kichwa chake. Huzuni inaonekana wazi machoni mwake. Ghafla, kikundi cha wanajeshi kinapita barabarani kwa mwendo wa gwaride. Miongoni mwao yupo askari kijana anayeitwa Robert. Robert anapomwona yule mbwa maskini, anatabasamu na kumpa biskuti. Macho ya mbwa yanang'aa kwa furaha. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, anahisi furaha ya kweli. Kuanzia hapo, anaanza kumfuata Robert kila mahali aendapo. Baadaye tunaelezwa kuwa wakati wa vita vya kwanza vya dunia, wanajeshi wa Ufaransa na Uingereza walikuwa wakipigana pamoja dhidi ya jeshi la Ujerumani, na hatimaye Marekani nayo ikaingia vitani. Marekani ilianza kuwafundisha vijana wake, ikiwaandaa kwa uwanja wa mapambano ili kuhakikisha ushindi kwa gharama yoyote. Akinusa harufu ya Robert, mbwa anamfuata hadi kwenye kambi ya mafunzo. Robert anaingia kambini pamoja na wanajeshi wenzake, lakini mbwa anajipenyeza kupitia ukuta uliovunjika, akivutiwa tena na harufu ya chakula na kujikuta ndani ya jiko. Kabla hajapata hata tonge moja, mpishi anamuona na kupiga kelele akimfukuza. Mbwa anakimbia na kwa mara nyingine anagongana na Robert. Kumuona Robert kunamfanya achezeshe mkia wake kwa furaha. Robert anajaribu kumweleza kuwa hana tena biskuti, lakini mbwa haelewi. Anachotaka ni kubaki karibu na Robert. Wakati wa mazoezi moja, afisa mkuu anamuona yule mbwa na kwa kushangaza anampenda. Anamwambia Robert ahakikishe mbwa anapata chakula baada ya mazoezi. Jioni ile ile, Robert anampeleka mbwa kantini na kumpa chakula. Marafiki wa Robert wanamuonya kuwa ikiwa kanali atamuona mbwa huyo atakasirika sana na kumfukuza kambini. Siku inayofuata, Robert anapofanya mazoezi na kikosi chake, mbwa anakimbia pembeni yake akicheza na kufurahia. Maafisa wanaanza kugundua jambo la kushangaza. Mbwa huyu haogopi milio ya risasi kama mbwa wengine wa mtaani. Zaidi ya hapo, anaelewa ishara za binadamu kwa haraka. Wanatambua kuwa huyu si mbwa wa kawaida, anaweza kuwa na manufaa kwa jeshi. Usiku huo, Robert anapocheza naye, anaamua kumpa jina Stubby. Anaanza kumfundisha amri za msingi. Siku inayofuata, kanali anapotembelea kambi, Stubby yupo hapo hapo. Anawaona maafisa wote wakimsalimu kanali na naye anaiga, akiinua mguu wake kwa saluti kamili. Wote wanacheka kwa sauti na kanali anavutiwa sana. Anaamua kuwa Stubby aruhusiwe kubaki kambini. Kuanzia siku hiyo, Stubby anakuwa kipenzi cha kila mtu. Anajifunza amri, anaelewa ratiba na anateka mioyo ya wanajeshi wote. Hatimaye, siku ya safari inawadia. Kikosi kinapewa amri ya kuelekea uwanja wa vita. Kikosi chao kinaitwa Yankee Division. Kabla ya kuondoka, kanali anawatakia heri njema na anaamuru Stubby abaki nyuma kusaidia mafunzo ya askari wapya. Robert anahuzunika, hataki kumwacha Stubby nyuma, lakini hana chaguo. Kabla ya kuondoka, anamvalisha Stubby beji ndogo. Stubby anaivaa kwa fahari huku mkia wake ukicheza. Robert anamuomba mpishi amwangalie Stubby, kisha anapanda treni pamoja na kikosi chake. Lakini Stubby hataki kuachwa, anajinasua kutoka kwenye kamba yake na kufuata harufu ya Robert hadi kwenye treni iliyojaa wanajeshi. Anajipenyeza ndani ya treni na treni inapofika bandarini, anajificha ndani ya sanduku la mwani lile lile linalopakiwa kwenye meli ambayo Robert anapanda. Usiku unaingia, wote walioko melini wamelala fofofo. Hapo ndipo Stubby anapotoka kimya kimya ndani ya sanduku. Anaanza kuzunguka melini akinusa huku na huku akimtafuta Robert. Baada ya kutangatanga juu ya sitaha, hatimaye anamkuta.
Robert anashangaa sana kumwona Stubby akiwa melini. Rafiki yake Olsen anamnong'oneza kwa sauti ya chini, kama jenerali atagundua yupo hapa, takuwa matatani makubwa. Wanajaribu kwa kila njia kumficha Stubby, lakini kwa bahati mbaya Stubby anagongana moja kwa moja na jenerali. Robert na wanajeshi wanatoa saluti haraka, na Stubby naye anafanya vivyo hivyo, akiinua mguu wake kwa saluti kamili. Kisha anaona fimbo ya jenerali ikiwa imeanguka chini. Kwa upole anaichukua kwa mdomo wake na kumrudishia. Jenerali anabaki ameduaa, haamini macho yake. Mbwa huyu si mwerevu tu, bali pia ana nidhamu ya ajabu. Akiwa amevutiwa sana, jenerali anamwamuru nahodha amfanye Stubby kuwa mwanachama rasmi wa kikosi cha Robert. Kuanzia hapo, Stubby anapewa kibao chake cha jina na mbwa wa mtaani anageuka rasmi kuwa mbwa wa kijeshi. Sasa Stubby anasafiri pamoja na Robert na kikosi chake kuelekea Ufaransa. Huko majeshi ya Uingereza na Ufaransa yanapigana bega kwa bega dhidi ya majeshi ya Ujerumani, lakini Wajerumani wanaonekana kuwa na nguvu zaidi. Katika shambulio moja kali na la kikatili, wanajeshi wengi wa Marekani na Uingereza wananaswa chini ya vifusi. Bila kusita, Stubby anakimbilia kwenye mabaki hayo, akibweka, akichimba na kusaidia kuwapata wanaume waliokuwa wamefukiwa. Kwa sababu yake, maisha ya wanajeshi kadhaa yanaokolewa. Askari wanampigia makofi na kumshangilia. Stubby anakuwa shujaa wa kila mtu. Muda mfupi baadaye, Robert anakutana na askari Mfaransa anayeitwa Gaston. Haraka wanakuwa marafiki wa karibu. Gaston anamwongoza Robert na timu yake kurudi kambini kwao. Njiani wanapitia jiji lililoharibiwa kabisa, limegeuzwa jivu kufuatia mashambulizi ya mabomu ya Wajerumani. Usiku huo wanajeshi wanapumzika kambini. Alfajiri iliyofuata, Robert, Gaston na Stubby wanaondoka kwenda doria. Wakijificha nyuma ya jabali la mawe, wanatumia darubini kuangalia wanajeshi wa Ujerumani. Ndipo wanapotambua kuwa Wajerumani wanajiandaa kufanya shambulio la gesi ya sumu kwenye mji wa karibu. Wote watatu wanakimbia kurudi kambini kuwaonya wenzao. Wanapokimbia, Stubby anamuona askari wa Kijerumani akimlenga Robert na bunduki. Kabla hajavuta kitufe cha kufyatua risasi, Stubby anaruka mbele na kumsukuma Robert chini. Risasi inapita pembeni. Stubby anaokoa maisha ya Robert. Robert na Gaston wanajificha nyuma ya mti ulioporomoka. Robert anatambua hali ni hatari sana. Wapiga mishale wa Kijerumani wapo kila mahali. Anamwonyesha barakoa ya gesi na kumpa ishara waonye wengine. Stubby anaelewa mara moja. Anakimbia kwa kasi kupitia mashamba kuelekea kambini. Anapofika, anachukua barakoa ya gesi kwa mdomo wake na anakimbia nje huku akibweka kwa sauti kubwa. Wanajeshi wanatambua haraka anachojaribu kuwaambia. Wote wanavaa barakoa zao kwa wakati mwafaka. Sekunde chache baadaye, majeshi ya Ujerumani yanarusha makombora yaliyojaa gesi ya sumu. Ndani ya muda mfupi, moshi wa kijani unaenea kote uwanja wa vita. Karibu kijiji kidogo kipo moja kwa moja kwenye njia ya gesi hiyo hatari, lakini Stubby hasimami. Anakimbia kuelekea kijijini akibweka kwa nguvu kadiri anavyoweza. Wanakijiji wanashangaa mwanzoni, kisha wanaangalia juu na kuona anga likibadilika kuwa na kijani, mawingu ya gesi yakielekea kwao. Haraka wanafunga milango na madirisha na kujifunika nyuso zao kwa wakati. Stubby anabaki nje akiendelea kubweka na kuwaonya watu hadi Robert na Gaston wanapowasili wakiwa juu ya farasi. Wanamchukua Stubby haraka na kumwingiza ndani ya nyumba moja, wakimfunika mdomo kwa kitamba ili kumlinda dhidi ya gesi. Shambulio linapomaliza na gesi kutawanyika, wanakijiji wanatoka nje ya nyumba zao. Wanamuona Stubby, mbwa mdogo aliokoa maisha yao. Kuanzia siku hiyo, Stubby si mbwa wa askari tu, bali anakuwa shujaa wa kijiji kizima. Waliporudi kambini, nahodha wanawaarifu wote kuwa baada ya mashambulizi ya Wajerumani, askari mmoja ametoweka. Licha ya juhudi zao zote, hakuna anayemwona, lakini Stubby anaelewa kinachoendelea. Akitumia uwezo wake mkali wa kunusa, anakimbia uwanjani, akiepuka risasi na milipuko hadi hatimaye anampata askari aliyejeruhiwa akiwa amenaswa chini ya vifusi.
Kikosi kinatumia mabomu ya moshi kujificha na kumwokoa Stubby salama. Mara nyingine tena, kwa ujasiri wa Stubby, maisha ya askari yanahifadhiwa. Baada ya muda mfupi, kikosi cha Robert kinapokea amri ya kusogea kwenye eneo jipya la vita. Kabla ya kuondoka, mwanamke mkarimu wa kijiji anampa Stubby koti lililotengenezwa kwa mikono na Gaston anampa barakoa maalum la gesi ili kumlinda iwapo Wajerumani watatumia tena gesi ya sumu. Baada ya kuaga, kikosi kinasogea kwenye mstari wa mbele. Katika eneo jipya, kanali anawaeleza wanajeshi wote kuwa kuanzia sasa watapigana uso kwa uso na Wajerumani. Wakati wanapofika, vita kali inaanza. Stubby mara nyingine tena anaonyesha ujasiri wake akikimbia katikati ya vurugu, akisaidia kuokoa maisha mengi. Wakati mmoja, kwa ujanja wake, anavutia kikundi cha wanajeshi wa Kijerumani moja kwa moja kwenye kambi ya Marekani, ambapo wanajeshi wa Marekani wanawakamata. Lakini wakati mwingine Stubby anakimbia kumlinda askari mmoja dhidi ya handaki la bunduki na anajeruhiwa kwa mlipuko wa handaki hilo. Robert anamchukua haraka na kumrudisha kambini. Daktari anamwanza matibabu, lakini muda mfupi baadaye anaamua kuwa Stubby anapaswa kutumwa hospitali ya kijeshi. Kutengana na rafiki yake mwaminifu, Robert anahuzunika sana. Bila Stubby kando yake, vita haionekani sawa tena. Wakati huo, Gaston pia anapokea amri ya kurudi kambini kwake. Robert kwa huzuni anamwambia kwa heri. Baada ya Stubby kuondoka, Gaston ndiye rafiki pekee aliyebaki. Sasa akiwa peke yake, Robert anaandika barua kwa dada yake akimweleza maumivu yake na mawazo yake. Anamkusa Stubby sana na muda mfupi baadaye anaugua kutokana na msongo na huzuni. Daktari anamchunguza na kutambua kuwa hali ya Robert ni hatari, anaweza asidumu kwa muda mrefu. Wakati huo, mbali katika mji, Stubby bado anaendelea kupona. Jeraha kwenye mguu wake halijapona kabisa, lakini moyo wake haukupi mapumziko. Akiazimia kumpata Robert, Stubby anaanza safari yake ndefu kurudi. Kila hatua inaumiza, lakini anaendelea. Hata pale anapoporomoka kwa uchovu, anajisimamisha tena, akichochewa na fikra moja tu, kumpata rafiki yake bora. Baada ya siku kadhaa za jitihada, hatimaye Stubby anafika kambini kwa Robert. Robert anapomwona, macho yake yanajaa furaha. Uwepo wa Stubby unamnyinyua moyo, homa yake inapungua na ndani ya siku chache Robert anakuwa amesimama tena. Wakati wa mapumziko yao, Robert, Stubby na marafiki wachache wanatembelea Paris. Huko wanafurahia siku za amani pamoja, na kila mahali wanapopita watu wanampongeza Stubby kwa heshima. Wakati huu Stubby anajulikana ulimwenguni kote kuwa ishara ya ujasiri na uaminifu. Katika kipindi hiki Stubby hata husaidia jeshi kumkamata msafara wa Kijerumani. Jenerali akivutiwa na huduma yake anamng'ong'oa hadi cheo cha afisa na Robert pia anapandishwa cheo. Stubby sasa ni mwanachama mkubwa rasmi wa kambi anayeheshimiwa na kila askari. Muda si mrefu Gaston anarudi na kuwatakia wote wawili hongera kwa moyo mkunjufu. Wote watatu wanapigwa picha ya pamoja na kikosi chao, picha inayochapishwa hivi karibuni kwenye magazeti kote nchini. Stubby anakuwa shujaa wa taifa. Katika hatua ya mwisho, majeshi ya Marekani na Ufaransa yanaungana tena wakifanya shambulio kubwa la kulipiza kisasi ambalo linawalazimisha Wajerumani kukimbia. Robert na Gaston wanapokuwa karibu na bunkers za Kijerumani wanashangazwa. Ngome za adui ni kubwa, zenye silaha nyingi na karibu haziwezi kuvamiwa. Askari mmoja anawakaribisha Robert na kikosi chake na habari, vita vinaisha hatimaye. Anawaambia kuwa serikali imeamua kutangaza mapumziko kesho asubuhi. Kamanda wao anathibitisha, saa 11 asubuhi kesho mapumziko ya vita yataanza. Vita vitakuwa vimeisha. Wakisikia haya, Robert na wanajeshi wote wanashangilia kwa furaha. Baada ya miaka ya damu na mapigano, hatimaye wataweza kurudi nyumbani. Lakini asubuhi inayofuata, kabla mapumziko ya vita hayajaanza, wanajeshi wa Kijerumani wanapigilia shambulio la kushangaza la mwisho. Risasi zinaanza kurushiwa, vurugu zinaenea tena, na majeshi yote mawili yanakabiliana katika vita yenye hasira nyingi sana.
Katikati ya moshi na mlipuko, Robert anaona Gaston akikimbia mbele peke yake. Bila kusita, Robert na Stubby Kumfuata. Baada ya hatua chache, Robert anamuona wanajeshi wawili wa Kijerumani wamemzunguka Gaston. Anaenda kumsaidia wakati sauti ya filimbi inapopuliza uwanjani. Mapumziko ya vita yametangazwa. Wanajeshi wa Kijerumani wanakaa kimya, kisha kwa polepole wanashuka silaha zao, kuinua mikono yao na kujisalimisha. Robert anaangalia saa yake na ni exactly saa 11. Mwisho, vita vikuu vimeisha. Robert anainama kando ya Stubby akitabasamu huku macho yake yakiwa yamejaa machozi. Hatimaye wanaweza kurudi nyumbani. Stubby anacheza mkia wake, macho yake yaking'aa kwa furaha, kana kwamba anajua safari yao ndefu imekwisha. Lakini kabla ya kurudi nyumbani, Robert anaamua kutafuta uwanjani ikiwa kuna wenzake waliopata majeraha. Stubby ananusa hewa akimiongoza kupitia mabaki ya vita. Kisha Robert anamuona jambo fulani chini ya miguu yake, kofia ya askari. Ni kofia ya rafiki yake bora. Akitambua maana yake, moyo wa Robert unavunjika. Anainama kando yake kimya na kwa huzuni. Pamoja na Gaston wanampa ndugu yao aliyefariki heshima ya mwisho. Baada ya mazishi, Robert anaaga Gaston kwa huzuni, kisha akiwa na Stubby na maafisa waliobaki wanaelekea nyumbani. Wakati meli yao hatimaye inafika bandarini, umati mkubwa umesubiri kuwapokea. Bendera zinapandishwa, muziki unasikika na kila mtu anashangilia, si kwa wanajeshi tu, bali pia kwa Stubby, mbwa mdogo aliyegeuka kuwa hadithi ya kishujaa. Stubby anashuka kutoka meli kwa fahari kando ya Robert, akikaribishwa kama shujaa aliyepewa heshima. Sasa ni mmoja wa wanachama walioheshimiwa zaidi katika jeshi la Marekani. Mpiga picha anampiga picha ya kihistoria, picha ambayo baadaye itakuwa maarufu duniani kote. Kwa kuwa hadithi hii si ya kubuniwa, ni kweli. Stubby kweli alihudumia nchi yake, alipigana katika mapigano 17, akawaokoa wanajeshi wengi na kushinda mioyo ya mamilioni kwa ujasiri, uaminifu na upendo. Stubby, mbwa wa mtaani aliyegeuka askari na ishara ya ujasiri ambayo bado inachochea dunia hadi leo. Hakuwahi kuwa mbwa tu, alikuwa shujaa. Hadithi ya Stubby inatukumbusha kuwa mashujaa wanakuja katika sura na ukubwa wote, wakati mwingine hata kwa miguu minne. Hakuzaliwa kuwa askari, lakini wakati nchi yake ilimhitaji, alisimama wima, mwaminifu, jasiri na asiyevunjika. Karibu karne moja baadaye, ujasiri wa Sergeant Stubby bado unaishi. Ni ishara halisi ya urafiki, kujitolea na roho ya Marekani. Ikiwa hadithi hii imekugusa, ikiwa imekukumbusha jinsi ujasiri wa kweli unavyoonekana, basi usisahau kupenda, kushare na kujiunga. Tunakuletea hadithi zaidi zisizosimuliwa za mashujaa waliobadilisha dunia, moyo mmoja kwa wakati mmoja.